Tatu mzuka. Kwa hiyo mpira miguu una mambo ya kikatili. Sasa unaona anapiga piga kelele, akili zao zote watoto wa Mudi ilikuwa leo. Na hapo katutupia kinyembo yule mtoto, ndio maana mechi leo ilikuwa ngumu, wazungu wanapenda kuita the hard way.
Hivi karibuni Yanga amekuwa akitengeneza nafasi nyingi sana, lakini utimizaji wa eneo la mwisho umekuwa kidogo ni finyu.
Na sasa rafiki yangu yule nitakuwa nimpeleka hata Iringa aenda kaombewe. Na hata niwaombe wana Yanga kila mmoja muombee Dube. Alo mloga Dube akia Mungu, Mungu anamuona. Watu na mimi simuonyeshe kidole mtu mwingine. Ni wale wafunga madishi Azam.
Wewe unahisi nani amemloga?
Watoto wa Mudi na shoga yake mtoto nani mfunga madishi Azam kwani nani? Kwani Dube alikuwa nani? Kwani alikuwa anacheza wapi Dube? Si kule. Anakuja Dube, maana Dube aliwakataa wale wafunga madishi akamwambia haiwezekani. Mkianza nje mkija Tanzania biashara imeshaisha. Kwa yani nazungumzia kwenye meza ya kimataifa. Mkianza nyumbani mkienda nje biashara imeshaisha. Akamwambia ngoja niende kwenye timu ya makombe muda wote. Huyo kaja huko. Watoto wa Mudi na wale nani wale? Wafunga madishi wameumia. Maana anaposema Azam FC na wafunga manara wale watoto wa Mudi ni shamba la bwana Ali, mbuzi wa bwana Ali, pipa na mfuniko wale. Mtu na shoga yake.
Mashaka, Mashaka,
Kwa walomloga Dube watoto wa Mudi, hata Mzize mwenyewe unaweza kukuta amemloga watoto wa Mudi, alikuwa anatamani Mzize aende kucheza nje na watoto wa Mudi. Baada ya kuona Mzize kakataa kabaki, watoto wa Mudi wameumia. Sasa nini kumkomoa, amemtupia ukinyemba, ndio yule pale, ila mimi namchukua nitampeleka Iringa kwa Mwembe Gungu aende akaombewe.
Mashaka, Mashaka, nikwambie sasa, subiri sasa,
Kwa hiyo alomloga Dube watoto wa Mudi na mfunga madishi.
Na
Mashaka,
Alomloga
ulituhakikishia mchana kuwa Mzize atacheza leo.
Mashaka, Mashaka,
unasema
Ulituhakikishia wewe mwenyewe mchana kuwa Mzize atacheza.
unaoja kauli ya kusema mipango sio matumizi, na mimi nilishapanga matumizi, lakini matumizi yameenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo mimi najua naangalia mechi zingine zingine za mbele mbele huko. Mimi najua siku mbili hizi nitampeleka Iringa kwa babu yangu, ataenda kumwombea kwa Mwembe Gunga pale, kwa sababu ile ni mwende, nitampeleka Iringa aende
Mashaka, Mashaka, Mashaka,
Mbona
akaogelee kwenye chumvi.
Mashaka, Mashaka, mimi nakwambia kuhusu swala la Dube, swala la Dube kufunga kwake, mechi tutakayokutana na Azam, Dube ndio atakawafunga,
unatisha sana?
Ndio.
na mechi ya Simba na Yanga ya mwezi wa 12 tarehe 13
Tarehe 13.
Ndio kweli.
Dube anafunga na ndipo anapofungukia hapo hapo.
Nauliza swali.
Na ndio maana watoto wa Mudi tunaacha wapige pige kelele. Mwezi wa 12 nenda tunamkanda tena. Tena kabla ya Krismasi tarehe 15 bado siku 10 kwenda yule mzee wa mapiko yule
13.
Mzee Utopolo, unakiona wewe kiwango cha Prince Dube na Andy Boye, je, wewe unaamini kwamba Yanga anahitaji kwenda sokoni tena kutafuta mshambuliaji mpya?
Krismasi atulinaye yule. Wewe ndio maana wewe unanirudisha kule kule. Hawa wachezaji wote maprofessional, lakini kuna mtu anatuchezea michezo na kumbe wanayetuchezea michezo hii mtoto wa Mudi, huyu mtoto wa Mudi tunaruka naye. Unaiona hata hii mechi hii. Jana mimi nilikotoka zangu watoto wa Mudi nimeona wameingia saa 2 wanaburuza kiroba cha chumvi pale, nikasema hii kiroba cha chumvi wanaenda kupika mboga humo ndani. Wamemwaga michumvi humo wote humo. Kwa sababu ili watuloge tutolewe leo. Na kama ukitembelea peji ya Yanga jana, sidhani kama jana klabu ya Yanga imekuja kufanya mazoezi hapa. Ile inaitwa shituka. Tukashtuka mapema. Kwa sababu msimu uliopita watoto mle kuja kufanya mazoezi wakatuloga hapa.
Inaitwaje hiyo?
Mwisho siku inaitwa shituka.
Inaitwaje?
Kwani hata magoli leo unajua anaitwaje? Anaitwa acrobatic. Wewe unajua acrobatic ipoje? Ndio leo.
Ah, hapana sijui. Hebu tuelezee, tuelezee acrobatic ipoje.
Hiyo inaitwa acrobatic. Hiyo ya acrobatic ni magoli ya Winome hayo kaka. Kwa hiyo mtoto wa Mudi mechi nimekwambia wewe utakaa hivyo hivyo.
Unatuacha njia panda?
Kwani wewe nikikwambia Tanzania nani kwenye kikosi cha Yanga kuna mtu anaitwa Mohamed Salah unaweza kumjua wewe?
Ndo nani tena?
Ndio unaona nishakuacha kwenye matata hayo.
Shabalala na wewe mpaka Shabalala umjui.
Yaani hata Shabalala umjui.
Kumbe Shabalala ndo
Na ndio maana leo nilipomwona, na ndio
Mimi
Mohamed Salah.
maana wewe, na ndio maana nilipomwona Mohamed Salah nikwamba mechi imeisha hii.
nikajua tumeingia England.
Ndio maana nilipomwona Mohamed Salah leo nikwamba mechi imeisha. Na leo ange